Hivyo watu hawajui kwamba kuna mtu ataenda mbinguni lakini atakuwa na shida. Shida yake taji anayopewa. Alafu mbinguni hakuna uwezekano wa kuibadilisha. Sasa utakaa nayo milele hiyo hiyo. Mungu wangu. Mungu atusaidie watumishi. Hii neema tusichezee. Acha taji yako ing'ae. Maana anasema atalipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Hayo sio malipo ya kwenda mbinguni, maana hakuna kazi unayoweza kufanya ikuhalalishe kwenda mbinguni. Ni kwa neema tumeokoka, tunaingia mbinguni. Ila anaposema kama kazi yako ilivyo, anazungumza habari ya taji. Taji zitatofautiana, mshahara utafanana, uzima wa milele. Kama ambavyo mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani utakuwa na uzima wa milele. Ila taji inatofautiana. Hata makao, tayari kuna makao ya mitume, wana viti vyao 12, na wao ni wanadamu kama sisi. Kina Petro, kina Yohana, wote tumeokolewa kwa damu ya Yesu, wote tunaenda mbinguni kwa damu ya Yesu. Yaani wewe na Paulo na wewe na Petro na Yohana na Yakobo, wote mtaenda mbinguni kwa damu ya Yesu. Lakini wao wana viti vyao 12, mitume ya mwana kondoo, ambavyo hivyo viti hakuna mwingine anaweza kukaa. Yaani hata utumike vipi, nafasi hiyo imefungwa, hakuna namna unaweza kukaa tena. Vina majina 12. Kwa tayari unaona kumbe hata makao yatakuwa tofauti. Sasa tuachane na hiyo jiografia ya mbinguni, tutakuta huko yote yaliyoandaliwa ni mazuri, hutakiwi kukosa. Sasa mwingine anasema mimi bora niingie tu, yaani hata ili mradi niko ndani ya nyumba. Ili mradi niko ndani ya nyumba, potelea mbali kama ili mradi niko ndani ya nyumba, niko na Yesu. Yatosha. Au usirizike, kuna fursa, itumie vizuri.